Na mimi ningejua kama ndoa ndo hii, wala nisingeolewa. Kwa sababu yani najuta kwa nini nimeolewa. Ningejua madhehebu ndo haya. Sina haja. Nisikiza nikwambie. Sina maneno mengi ya kuzungumza na wewe. Umejisaulisha kabisa kwamba ulinijazia watu kwa kunizalilisha kwa sababu ya pesa zako. Hukuthamini kama hii pesa halitumia mke wangu. Na unajua wazi kabisa nimekujibu nitarudisha. Nimeazima kwa sababu ya biashara, najazia msingi wangu. Wewe unathamani kweli unanithamini mimi wewe? Kama ungenithamini usingenijazia watu chungu mzima kwa sababu ya pesa. Sasa usioji natoka wapi, nimelala wapi, haikuhusu.
Nikuulize swali moja. Umekuja hapa kukaa na mimi au umekuja hapa ili uje uende kudanga?
Nisikize nikwambie baba. Siongei kwa mdomo, nazungumza kwa vitendo.
Kwa sababu unaamua tu, yaani ukitaka kutoka unatoka, ukitaka kufanya chochote unafanya tu. Wewe sasa ushachoka kukaa hapa.
Nisikize nikwambie. Hizi si ndio nilikuwa nadai hizi? Zikapoteza uke na thamani ya mke kwa sababu ya hizi change, si ndio?
Nongwa, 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 nongwa.
Mke wangu,
Mume wangu.
na mimi jana kama hukuwa sawa. Unaweza kuniambia ulikuwa na watoto gani?
Hamna mume wangu. Ni upweke tu wa kuwa peke yangu.
Mimi nakujua vizuri mke wangu. Ninapokuona uko sawa mimi nafahamu kwamba uko sawa. Kweli ni hilo tu ambalo lilikufanya ukawa vile?
Ni upweke tu mume wangu.
Kweli?
Mm. Haya, takie kazi njema.
Sawa. Jana mke wangu unajua niliwahi kurudi kwa sababu tu kuna watu ambao nataka niwapeleke Kimanzichana.
Mm.
Lakini baada ya pale ile safari ikaahirishwa kwa sababu baba wa bibi harusi ameahirisha ndoa kwa sababu yule mwanamke anataka kuolewa na mtu ambaye kamzidi umri. Kwa hiyo yule baba akasema, "A, binti yangu mimi sitaki."
Mm.
Kwa hiyo ndio likaishia pale mke wangu.
Do.
Eh.
Oh.
Ndio maana kufanyia surprise usiku nikarudi hapa. Pole kama nilikusumbua, labda nilikushtua, umeamka kwa yani haukuwa sawa. Pole.
Sijali mume wangu. Ndo kazi zenu, lakini kweli nimekuwa mpweke.
Ilikuwa ni changamoto sana. Ila mimi naamini Mwenyezi Mungu ndo mpangaji wa yote. Kwa sababu leo naendesha bajaji, inawezekana kesho tukawa na kagari ketu.
Bwana.
Sawa.
Haya. Mm.
Hebu tujiangalie wote kwanza.
Umejaa? Ah.
Tumependezana.
Sana.
Mm. Bye.
Wahi kazini.
Bye.
Poa.
Niondoke. Niende. Bye.
Hivi inakuwaje ndugu yangu unaendeshwa na mwanamke kama vile? Unajua kwa katika hali ya kawaida anatakiwa sisi ndio tuendeshe wanawake. Wanawake sisi wako chini yetu. Zile ni mbavu zetu za kushoto. Sasa inakuwaje ndugu yangu unapelekwa pelekwa tu hivi? Una matatizo gani?
Unajua mimi mke wangu anipeleki peleki. Sema tu kwa sababu sisi wanaume wale wanawake. Lakini makosa kila mtu anafanya makosa. Inawezekana hata sisi tuna makosa makubwa sana kuliko makosa ambayo wao huwa wanayafanya. Ila kwa sababu sisi tumeumbwa wanaume, na ndio maana makosa yake unaona makubwa kuliko makosa yako sisi.
Yaani yale unaona sio makosa?
Vipi? Mkolongwa.
Unajua mpira jana wakati ile goli linafungwa.
Unaongelea mpira sisi hapa?
Samani. Samani.
Vipi ndugu yangu?
Ngoja kwanza niache niende hivi. Kuna swala nikashughulikia, alafu baadaye mimi tutaonana.
Sasa hivi mwanangu hizi kazi ngumu sana. Unajua?
Subiri. Bora nilivyokuona. Umemwona mpuzi huyu? Huyu ndo alinichongoa mimi bega. Hajaniambia pole wala nini? Yaani kaniangalia tu kama jaluo.
Kwa hiyo shida yako ilikuwa pole, si ndio?
Ongwana ndo tunaishi hivyo. Mtu mmemgomea mwenzio, mnamwambia pole.
Haya, pole.
Wewe kuniambia pole ndio inatosha hapo?
Shida yako nini sasa?
Natakaje vipi? Wewe kiungwana watu lazima waambiane pole. Wewe unakuja tu pole tu kienyeji yenyeji. Watu wengine wanatafuta kulogwa tu, hawana lolote. Mnataka tutoe mijini yetu tu tuonekane tuna makusudi.
Wewe na akili una.
Mimi najua nina kidali hapa, kila kitu anamaliza, lakini wewe
Kidali? Yaani wewe unafanya unachokoza ugomvi. Hivyo wewe wakati siku ile ambayo bega umetengua bega lako ulipoa pole.
Wewe unakumbuka? Kwanza usinikumbushe. Unakumbuka vizuri ile siku mimi nimeingilia kati. Ugomvi unihusu lakini nimeingilia kati.
Uliingilia kati?
Kupamba.
Siku ile nakumbuka kabisa ulikuwa nyuma nyuma kama kimba. Ulinifuata wewe. Mimi nampa kichwa wewe tulikimbia kwa nyuma nyuma kama kimba.
Wewe mimi nimeingia katikati pale.
Bwana nenda huko. Mzee wangu usitegemee siku nyingine kitoka kama mbona siku hujanisaidia kwenye deni kule.
Wewe mimi sikukugombezea.
Yaani wewe mbwa kimbia hivyo, ukiingia kwenye 18 zangu utawahadisia familia yako na ukoo wako. Hii namba tasa ulioichezea igawanyiki. Yaani unanichezea mimi, unanijua vizuri wewe.
Kwani vipi kwani? Mbona amekuona wewe tu afu amekimbia?
Kwani yule ndugu yako?
Ndio ndugu yangu.
Sasa basi kama ndugu yako, ngoja zamu yake yamie kwako. Ngoja nikudabangule alafu utaenda kumhadisia ndugu yako. Shenzi wewe. Yaani unanicheza, mnanijua mimi vizuri nyinyi? Amnijui mimi vizuri. Sasa nitaanza na wewe afu nitamaliza na mbwa mwenzio. Shenzi mmoja.
Afadhali leo nimekutana na wewe kwa sababu nilikuwa nakutafuta sana.
Ulikuwa unanitafuta? Yes. Kwa nini nitafuta?
Kwa sababu wewe ndio mwanamke ambaye unaninyima furaha, unanisababisha nakosa usingizi, unanisababisha nakuwa ni mtu wa kumia na kulia kila siku.
Mbona sikuelewi?
Utanielewa. Mwanaume ambao umeuiba moyo wako, ambaye nampenda sana na sijawahi kufikiria kama anaweza akatokea mwanamke mwingine yoyote zaidi yangu mimi akapendwa na mwanaume wangu.
Mwanaume? Na ni mwanaume yupi unayemzungumzia?
Hebu kaa utafakari. Ni mwanaume gani ambaye upo naye kwenye mahusiano? Mwanaume ambaye upo naye kwenye mahusiano ndio mwanaume ambaye ananitisa na kuniumiza kila siku. Na sababu ni wewe. Sijawahi kufikiria kama anaweza akanifanyia hivi ambavyo ananifanyia sasa hivi. Nimekuwa ni mtu wa kulia, ni mtu wa kuteseka kadri siku zinapozidi kwenda. Ni kwa sababu nampenda Ali. Ali mimi nampenda. Ali nampenda mimi. Ali hawezi kuwa na mwanamke mwingine yoyote zaidi yangu mimi kwa sababu nampenda for real. Nampenda sana. Niangalie. Niangalie. Niangalie jinsi ninavyoumia. Yote ni kwa sababu ya mapenzi. Yote ni kwa sababu nampenda.
Na mwanaume ambaye wewe upo naye sasa hivi. Labda nikuombe kitu kimoja. Naomba uachane na Ali. Kwa sababu tunapoelekea naweza nikajizuru mimi au nikakuzuru wewe, otherwise nitamzuru na yeye pia, ili wote tukose. Yes. Ni bora wote tukose, kwa sababu siwezi kuvumilia mateso na maumivu kila siku. Amekuwa ni mtu ambaye hanisikilizi na wala hata haelewi hisia zangu. Just imagine with you, ungefanya nini? Sawa, mimi nakuelewa.
Mume wangu, mimi mwenzako huwaga kila ninachokisema napendaga tu unitii. Na kusema kwangu vile haimaanishi kwamba eti mimi wewe sikupendi. Nakupenda.
Mimi najua kama unanipenda. Na ndio maana upo hapa kwenye miliki yangu. Ila kuna mida nashindwa kuvumilia kutokana na kalaa zako. Yaani umekuwa mtu wa nongwa nongwa nongwa. Unalimaliza hili linakuja hili, unalimaliza hili linakuja hili. Kuna mida nongwa zinazidi, huwa nashindwa kuvumilia kama mume. Na ndio maana hata mimi mwenyewe najitahidi kufanya kila nikiwezacho ili kutimiza majukumu yangu. Sio kama sikupendi, nakupenda. Lakini sasa kuna mida naona tu yanakuwa mambo yanakuwa makubwa. Lakini mimi sio kama sikupendi. Hivi kuna mwanamume ampende mkewe?
Mimi najua, ndio maana leo sikutaka malumbano aina yoyote.
Sawa, naona leo umekuwa tofauti, umekuwa mpole. Nishazoea kila siku naamshwa na mitama, sinatokanwa, kila mtu anajua. Leo naona umekuwa mstaarabu.
Hapana. Wala basi tu.
Jambo. Marhaba, kwema. Yaani afadhali hata ulipopita hapa, maana kuna kutafuta sana.
Kuna tatizo?
Unajua wewe ni rafiki mdogo wangu.
Pia ni kama mdogo wangu. Kuna vitu vingine ambavyo ukifanya mimi naumia kama mdogo wangu.
Nimefanya nini?
Wewe ni binti mdogo sana. Familia yako, ndugu zako wanakutegemea sana katika maisha yako ya hapa sasa hivi mpaka baadaye. Kwa hiyo vitu vingine ukifanya ambavyo ni tofauti, mimi naumia sana kwa sababu wewe ni kama mdogo wangu. Sio, unanielewa? Kuna kitu umekifanya. Sio kama ukijui, unakijua vizuri. Mimi nimekuona kwa macho yangu mawili. Unatoka na mtu ambaye si saizi yako kwanza. Unatoka na mtu ambaye ni mkubwa kwako. Ni mtu ambaye wewe unaweza kumleta baba. Bora hata ungechukua, si nikwambieje. Yule mtu ambaye mimi namjua vizuri, namjua mwanzo mwisho. Kila siku anabadilisha wanawake. Na sio kila siku wanawake ambao wanaingia pale ni wakubwa wakubwa. Wewe unaingia zaidi ya mara mbili, mara tatu. Mimi nimeumia sana ile siku nilipokuona. Nimeumia sana sana sana. Kwa sababu naona unapotea. Utapata magonjwa ambayo wewe ni mdogo. Hayo mambo achana nayo kabisa. Sitaki ijirudie tena, iwe mwanzo na mwisho.
Sawa kaka, nimekuelewa.
So nielewe tu, pia ulifanyie kazi, uliweke kwenye akili yako. Nikikuona tena, nikikuona tena, utanitambua. Naomba uende.
Ah, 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 ah. Nongwa, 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 nongwa. Nongwa, nongwa. Nongwa, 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 nongwa. Mtaani wanamjua kwa tabia zake mbaya, jali huyu wala yule, anapenda umalaya, sifa zote yani mbaya yeye, yani wizi, utapeli yote yeye. Twende nongwa, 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 ah, ah. Kweli nongwa jao kutwa kelele, unamfanya bando wako mwenyewe, unajisahau tuishi milele, una roho mbaya ni kwa kele. Kweli nongwa jao kutwa kelele, unamfanya bando wako mwenyewe, unajisahau tuishi milele, una roho mbaya ni kwa kele. Ona ndugu wanagombana, kisa nongwa yani wanauana. Kweli nongwa azali sana, unalipwa mabaya kuliko mema. Ona ndugu wanagombana, kisa nongwa yani wanauana.
Mwanamke sokwe na heshima ni mzalau paka mumewe, anapenda kuwa juu kila wakati makelele. Hana heshima eh? Hana nizamu eh? Hana heshima, hana nizamu. Hadi siri za ndani anawapa mashoga zake. Huyu dada ni msungo, ana laana za wazazi wake, ila hajajua, ila hajajua.
Eti anapiga ndele kwa vanga, usiku kwenda kuwanga, kumbe mtu wa majanga, ila kwa watu anavunga. Eti anapiga ndele kwa vanga, usiku kwenda kuwanga, kumbe mtu wa majanga, ila kwa watu anavunga. Nongwa, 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 nongwa.
Muntwe katikati bandu kiloba bonekana igongolo bapala ukubulaga bembe bapata kwago kilebe asi amisembe aba buli